Na kuonyesha tu jinsi ambavyo agenda za dunia juu ya Afrika haziko sawa sawa. Kuna mipango mingi kweli, program nyingi za kufunga uzazi. Mtu anayekwambia msizaane, muangalie kwa macho mawili mawili. Mzungu anatengeneza genetic modified food. Chakula kimetengenezwa kigenetics kinaletwa hapa, unapokila ndivyo unavyokufa haraka na mapema, na kinapunguza uzao wako. Wewe una familia yako, ulishwe na jirani. Lakini watu ambao ni wajinga, akili yao imekwenda likizo. Anapenda wazungu watusaidie, wazungu wafadhili wetu. Wewe unafikiri wao hawataki hela, wanakupa wewe? Wanakupa wewe kwa sababu kuna kitu ndani yake ambacho mwisho wa siku kitakupiga, unabaki ukiwa. Mwafrika amejengewa mawazo kwamba msaada wa kumwokoa yeye unatoka nje. Mawazo hayo utakaa nayo mpaka uzeeke. Lazima kubadilika, ujue unafanya kazi. Tunajenga barabara wenyewe, tunajenga hospitali wenyewe, tunatengeneza umeme wetu wenyewe, tunajenga mashule wenyewe, tunajenga reli wenyewe, tunajenga wenyewe, hakuna wa kutusaidia. Tukisubiri tutasubiri, msaada utakapokuja umechanganywa na ukoloni ndani. Mnapewa keki lakini ina mawe. Tunawapa msaada huu Wizara ya Afya, ila sharti lake mjaribu kuangalia sana uzazi wa mpango. Kila mtu azae watoto watatu wanne basi. Maana yake mkizaa watoto watatu wanne, iko miaka hamtakuwepo, kwa sababu wazungu wanaiogopa Afrika. Ile kuongezea kwa Afrika kuna kwenda kasi, na wingi siku hizi duniani ndio issue. Mchina anaimiliki dunia kwa sababu ya wingi wake. Mzungu anawaza hao Afrika wakiongezeka sana watatumiliki, waletee uzazi wa mpango. Unapewa msaada wa afya, ila kuna program ya uzazi wa mpango. Wale wanawake wanaopenda kufunga uzazi wahudhurie mahala fulani fulani wafungiwe uzazi. Na wewe nkeche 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 nifungie uzazi.
Ninajua waziri hapa anapenda kuzungumzia uzazi wa mpango, na ndio maana mimi mambo mengine huwa sikubaliani nao. Ukupangirwa kubyara alama kiuli nako niyo kalebina. Ziko nchi zilipangiwa mpango wa kuzaa, leo wanajuta, wanatafuta mtu wa kuzaa katika nchi zao. Kuna nchi moja hapa sitaki kuitaja, idadi ya wazee imekuwa nyingi kuliko idadi ya vijana. Wanafikiria sasa watafanyaje katika taifa la mwanzo. Wamekuta asilimia karibu 60 wana miaka kati ya 60 na 100, na vijana hawataki kuzaa. Maana yake baada ya miaka kadhaa inayokuja taifa hilo halitakuwepo. Walipanga mpango wa kuzaazaa mmoja mmoja. Beberu wazunyaga nabuteka gedo wafume kodo. Mimi nawaeleza ukweli, mtadanganyika kwa mipango mingine ya ajabu sana. Tunachotakiwa Watanzania, tuko milioni 55, ni kuchapa kazi ili kusudi utakao wazaa uwalishe. Kama huwezi kufanya kazi, hapo ndipo uende kwenye mipango ya uzazi. Lakini kama una uwezo wa kulima shamba lako, una ng'ombe zako, amabere galiho, amaliboto galiho, amasunga galiho, upanga uzazi wantuki. Ninawaambia hayo ndiyo mawazo yangu. Wale ambao hawafanyi kazi, wavivu wavivu, ndio wanajipangia watoto. Analima mwaka mzima na kategemea kamnazi kamoja, wategemea katunumbu tubili. Huyo akipanga uzazi sawa. Saa nyingine hata uzazi utakataa tu, kama ushibi ukubyara gete ukuduru ukubyara.
Uko yishene na tunakuchege na ntu huko byara. Nasema uongo ndugu zangu wa Meatu? Nasema uongo? Uko byaroro lenzara. Uko byaroro lenzara. Kirona habole tolina. Meatu oe. Au akina mama ukong'wanyo norore nzara. Amabereka kufuma. Huo ndio ukweli. Sasa mimi ninachowaomba ndugu zangu, mbele ya waziri wa afya ambaye anazungumzaga sana mambo ya kucontrol uzazi, limeni, fanyeni kazi. Ukiwa na chakula cha kutosha, zaa. Ninawaambia haya ni mawazo yangu, inawezekana yasiwafurahishe sana watu, lakini ni lazima niwaambie ukweli. Mlinichagua kwa ajili ya kuambia ukweli. Mimi Ulaya nimekaa, ninafahamu madhara ya kutokuzaa. Nimekaa Ulaya. Nchi gani ambayo sijaenda? Japani nimeenda, Uingereza nimekaa mwaka mzima, Ujerumani nimekaa, Canada nimekaa mpaka nikachaguliwa kochea wa mawaziri wa ardhi katika dunia. Chairman alikuwa wa kutoka Spain. Denmark nimekaa, Norway. Tandanganya wapi? China nimefika. Ninawaeleza yale ninayoyajua. Taifa lisilokuwa na watu wa kufanya kazi, taifa hilo halipo. Na ndio maana kuna nchi nyingine za Ulaya ukienda kule unapewa uraia mara moja, ili wapate watu wa production. Wanatafuta kitu kinachoitwa labor force. Kwa hiyo maushauri haya mengine tuyakubali, lakini mengine tuyafikirie. Tutumie tekniki ya mzee mmoja anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ukiambiwa changanya na zambayuwayu, changanya na zako, muelezwe, lakini na yenu muyachanganye.
Kaa kidogo. Naona kuna madesa nikupe kidogo. Kaa kidogo. Niseme sayansi kidogo hapa sasa afu namalizia. Sema amen. Sema amen. Angalia hivi. Angalia hivi. Kila mtu anisikilize. Kama watu wawili, mtu na mke wake. Niangalie mimi. Mtu na mke wake wakaoana, wakazaa watoto wawili, ina maana wamejizaa wao, hakuna walichoongeza. Si kama unanielewa? Narudia tena, kama mtu na mke wake wakaoana, wakazaa watoto wangapi? Wawili. Ina maana kama wakazaa watoto wawili mpaka wafe, wakaishia watoto wawili, ina maana wamejizaa wao. Siku watakapokufa wanajiacha wao wawili. Kama mmoja akifariki kati ya waliozaliwa, ina maana dunia inapunguza watu. It is subtraction. Kwa hiyo ile growth rate ya 1 by 2, tradition yoyote au mila yoyote au uzao wote ambapo wawili wanazaa wawili, hiyo society kuna siku itapotea duniani, kwa sababu wanajirepress wao. Yaani ni mtu na mke wake wanazaa wawili. Ina maana huyu akipata ajali, huyu anakosa mwenzake, itabidi akatafute mwingine mahali. Jamii hiyo kuna siku itapotea, tutakuwa hatupo. Na ndivyo Ulaya inapungua. Mimi nilikuwa Japan. Kule Japani kuna vyuo vikuu havina watu, hakuna mtu wa kusoma chuo kikuu, hayupo. Vyuo vikuu vilikuwa vingi, sasa hakuna mtu wa kwenda pale, hamna watu. China wanaume ni wengi kuliko wanawake.
China. Hakuna issue. Mtu anayekwambia msizaane, muangalie kwa macho mawili mawili. Mimi nyumbani kwetu ni wanane. Mama angeishia wawili ingekula kwangu. Na kuonyesha tu jinsi ambavyo agenda za dunia juu ya Afrika haziko sawa sawa. Kuna mipango mingi kweli, program nyingi za kufunga uzazi, program za kuletewa chakula. Kataa kuletewa chakula kutoka nje ya nchi. Tulime wenyewe, tuvune wenyewe, tupike wenyewe, tule chakula chetu. Mzungu anatengeneza genetic modified food. Chakula kimetengenezwa kigenetics kinaletwa hapa. Unapokila ndivyo unavyokufa haraka na mapema, na kinapunguza uzao wako. Wewe una familia yako, ulishwe na jirani. Lakini watu ambao ni wajinga, akili yao imekwenda likizo. Anapenda wazungu watusaidie, wazungu wafadhili wetu. Wewe unafikiri wao hawataki hela, wanakupa wewe. Wanakupa wewe kwa sababu kuna kitu ndani yake ambacho mwisho wa siku kitakupiga, unabaki ukiwa. Nataka nikwambie, fanya kazi. Mungu anataka kukubariki na atabariki nchi yetu. Tufanye kazi. Colonial mentality is over. Yale mawazo ya kikoloni kwenye akili yetu yamekwisha. Haya ni majira mapya. Fanya kazi. Kuna nguvu ziko nyuma yako zinakuzuia usipenye, shughulika nazo. Unasema Baba, kwa jina la Yesu, kama kuna uchawi nyuma yangu, laana nyuma yangu, mikosi nyuma yangu, majini wapo, mizimu, vibwengo, vinyamkela wametumwa na mtu anifuatilie. Kuanzia leo kwa jina la Yesu nageuka nyuma na wafyeka kwa jina la Yesu. Ukisema hivyo wanakimbia. Ukisema hivyo ndio over. Sauli akaruhusu binti yake aolewe na Daudi. Kumbe nyuma ya mwanamke ambaye Daudi anampenda kuna mauti. Lakini yule bwana anataka kumuua kismati. Walipooana, siku moja mfalme akamwambia Daudi, mkwe wangu, kule kwa Wafilisti kuna majitu wananisumbua sana, hebu kawaue kule. Akasema, bwana, itakuwaje? Akasema, yani nataka usinipe mahali, ile mahari yangu uende kwa Wafilisti wanaume 150 uwakamate uwatahiri wakiwa hai, itakuwa mahali wakiwa hai. Kipindi kile hakuna sindano za ganzi. Umkamate mgaya hivi, umvue suruali akiwa hai, sio kwamba muue uanze kumtahiri, amekusubiri tu. Alafu mfalme amesema zile nyama za tohara uje nazo kwenye kikapu, nije ni hesabu cha kwanza, cha pili, vikifika 150 ndio mahali. Daudi akasema hii mahari kiboko. Lakini lengo la huyu baba ni kwamba kwenye kung'ang'ana kuyatahiri majamaa yale lazima yamuue. Ninampa kazi, agenda ambayo inaonekana ina faida, imechanganywa na mauti ndani. Mwambie itamrudia yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Huyo kijana alikuwa anajua siri, akamwambia Bwana, imepangwa hila, imepangwa mauti, lakini mimi nakwenda vile vile kwa msaada wa Bwana. Akaondoka kijana, akaingia kwenye kambi ya Wafilisti, akamkamata mmoja, akamkamata ti ti, akamtahiri, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, akawatahiri wanaume 450. Badala ya 150 akafanya mara tatu zaidi. Akaja na farasi wake na kapu lake. Anacheza na Daudi mwana wa Yese. Unacheza na Daudi mwana wa Yese, anakuja na farasi na kikapu chake. Mfalme akatoka nje akamwambia nini? Asema nimeleta. Wakaanza kuhesabu, 1, 2, 3, 4, 150. Akasema mzee, hii ndio mahali, nimekuongezea na ya ziada. Akapiga zingine 450. Akasema yule binti uliyesema aje akawe mke wangu, imekula kwako. Ulinitega ili nife, imekula kwako. Wote waliokutega ili ufe, yawarudie wao wenyewe kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kupenya katikati ya mitego hiyo, penya kwa jina la Yesu. Hebu sema na penya, na penya, na penya. Penya katikati yao, Penya kwenye dhiki yao. Wametega mitego ya mauti, lakini wewe penya. Wametega mitego ya kifo, lakini wewe penya. Wana agenda nyuma yao, wewe penya. Usiogope, songa mbele. Hatima yako imepangwa na Bwana. Kabla hujazaliwa, Mungu alipanga jambo jema likutokee kwenye umri wako, na lazima kila kilichopangwa na Bwana huwezi kukiepuka. Naona mafanikio mbele yako, naona upenyo mbele yako, naona biashara mbele yako, naona taifa zuri mbele yetu. Hebu penya, penya, penya kwa msaada wa Bwana, penya kwa jina la Yesu, penya na familia yako, penya. Yamepangwa mabaya juu yako, lakini Mungu amekupa kupenya kuanzia leo. Upenye kwa jina la Yesu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo. Sema tena, Bwana Mungu, nashangaa mno. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama nyota, ngurumo, nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Oh, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Nikikumbuka, nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue, afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu. Oh, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka, nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue, afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Mimi nimesafiri dunia yote isipokuwa nchi 52, na kati ya 52, 32 ni za Afrika. Najua kila kitu. Nikikwambia mzungu hawezi kuisaidia Afrika, amini.
Kila Mtanzania ana wajibu wa kuijenga nchi yake. Hakuna mtu atakayekuja kutujengea Tanzania. Na Watanzania wote, si wa Meatu tu, Tanzania nzima, tuachane na mawazo ya kufikiria kuna wafadhili watakuja kututunzia nchi yetu. Mtegemea cha nduguye hufa hali maskini. Tunawashukuru UNFPA, wametambua umuhimu wa kuja kutusaidia. Wanataka tuwe na population nyingi. Wangekuwa hawatutaki, wangetuacha tukafa. Lakini wamekuja kututunza ili tuzae zaidi.
Tuibyale